Usiku wa kuamkia hii leo Novemba 23 mwaka 2022, kuna dokumenti ambayo ilikuwa ikisambaa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii inayodaiwa kuwa ilikuwa ni ya Wizara ya Uchukuzi na Usafirishaji nchini juu ya taarifa ya awali ya ripoti ya ajali ya ndege ya shirika la Precision Air. Nikukumbushe tu mtazamaji, ajali hiyo ilitokea katika eneo la Ziwa Victoria wakati ikitua katika uwanja wa ndege wa Bukoba na kusababisha vifo vya watu 19 na majeruhi 24. Wakati taarifa hiyo ikisambaa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ameposti kupitia akaunti yake ya Instagram na kuandika hivi, nikinukuu: Serikali bado haijatoa taarifa ya uchunguzi wa ajali ya ndege ya kampuni ya Precision Air iliyotokea Novemba 6 mwaka huu huko Bukoba. Taarifa inayosambazwa mitandaoni ipuuzwe kwa kuwa haijatoka katika mamlaka rasmi za serikali. Taarifa rasmi itakapokuwa tayari mtajulishwa. Ni taarifa hiyo ambayo ameposti msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa kuhusiana na document ambayo ilikuwa ikisambaa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na ripoti ya ajali hiyo. Mimi naitwa Anna Mbawala, nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.